Na sekta ya vyombo vya habari na ile ya usanii zimepata pigo kubwa katika muda wa wiki moja iliyopita kufuatia vifo vya watu mashuhuri.
Katika kipindi cha wiki moja, watu wawili mashuhuri wameaga dunia. Mnamo Alhamis wiki iliyopita, Gibson Gathu anayefahamika zaidi kama prosecutor katika kipindi cha Vioja Mahakamani kinachopeperushwa katika runinga ya KBC Channel 1 aliaga dunia.
Wadau wa sekta ya usanii wanaendelea kutoa heshima zao kwa marehemu Gibson Gathu kabla ya mazishi yake Jumanne katika kijiji cha Matundura huko Kinangop Kaskazini, kaunti ya Nyandarua.
Tunaomboleza na familia zote mbili.
Na tunasema tumepoteza tu the big legend kwa hii mambo ya comedy ama sekta ya comedy. Tumepoteza mtu mkubwa sana ambaye tulikuwa tunatarajia ama wengi walikuwa wanatarajia kama kielelezo.
Gibson had what you call a very, very honest heart. He's a man who exuded character and was the epitome of discipline. Gibson is one of the key pillars in the structural foundation of the arts industry and particularly comedy.
Nilipozaliwa kuona TV ni baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanatuvutia sana, tukiwaona tukakua, na Mungu akasaidia. Baada ya kumaliza masomo tukajiunga na Gibson ambaye pia ndiye alikuwa wa kwanza kunifanyisha mimi personally interview ama auditions. Na Gibson mwanzo mwanzo ukifanya naye kazi unamuogopa, lakini baadaye unakuja kumpenda kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa akisaidia wasanii kwa njia kubwa sana na kukuza talanta.
Let us value our friendship when we can. Let us visit one another when we can. Let's try to redeem time, because we do not have time in this world. There's one thing that you'll not be able to redeem, and that is time.